Sasa tunaona sasa bibi harusi alikuwa ni wangapi kati ya wake 15 ambao walikuwepo na leo
Yeye ndo wa 15 na ndo nimemchagua.
na umemchagua?
Nimeshasikia wewe ulikuwa na wake na mmoja huyo ndiye amepongezwa, na mimi nampongeza kweli kweli. Unajua mbingu inatakiwa watu wajinga. Huyu mkwe wangu kama angeona haukuiva angeuacha ulivyo. Sasa ameacha kinyesi kwenye ugali wangu.
Joyce,
Pokea pete hii iwe ishara ya upendo
pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako milele, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na uaminifu wangu kwako milele, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na mimi huwa nina mfano mmoja huwa ninaopenda kuusema mfano. Na usema kwa Kiha lakini hata kwa Kiswahili utauelewa tu. Kuna kitu kinachoitwa ingaya ndakugaye. Nawe gamba ingaya ndakugaye. Laumu ni kulaumu. Huyu laumu ni kulaumu haonekani mahali alipo. Kazi yake ni kuchonganisha, halafu anakaa pembeni hapa. Ninyi mnabaki mnapigana mapepusi huko, ye yuko anashangilia. Wewe humuoni ila yeye anakuona. Laumu ni kulaumu, anakuja anapitia kwa kitu fulani. Sasa baba mmoja alifunga ndoa, alioa mke. Akaoa. Zamani watu walikuwa naoa mbali, sio humu karibu karibu sana. Wakapendana na mke wake kweli kweli. Baada ya muda yule baba akasema ngoja nikatembelee ukweni kule nilikotoa mke wangu. Akaenda akafika pale, mama mkwe, oh, mutama mwakeye mwara mbega alimo, ati alimo. Sasa mama hakuna mwingine ndani ya mji ule, ni mama tu, mama mkwe huyo. Na kwa kanuni na kawaida umukwe ashitse mu rugo, umuvyeyi ntachumbe ubugari agahereza umutama akarya. Uya mutama shikabwira umwana mugore wage ati nsanze nyoko wawe yapfuye, kwa sababu hakupata chakula, ameenda na njaa. Sasa mama yule, mama mkwe alimkarimu kweli, kumbe anatengeneza chakula jikoni, ingaya nkugaye yili haliya ihailaba. Alipomaliza akafunika. Sasa hivi ninyi mnatumia mahotipoti, zamani mlikuwa mnatumia kawa. Kwa zamani sana walikuwa wanatumia tule tumarumane tule, anafunika vizuri, halafu mboga na chungu kinakuwepo pale pale. Hasa namwambia mtama, nenda ndani, kuna mtu anakuhitaji. Mkwana agenda ngenda kujanda menya ni kweli. Sasa kile kinga ya kugaye kile kilaumu ni kulaumu kikateremka wakati mama ametoka kwenda kumwambia mkwe wake, kikaja kikaweka kinyesi juu ya ugali, kikafunika, kikaenda pale kikakaa kitulie kione. Sasa baba yule anakuja ananawa ili ale chakula, kufunua tule tumseke tule juu ya ugali kuna kinyesi cha binadamu. Mkwe akachanganikiwa. Hivi huyu mama mkwe imekuwaje? Amenidharau kiasi gani hiki hadi mpaka aniambie anikaribishe nije kula kinyesi chake? Akafunika akaondoka. Sijui aliaga hakuaga, sielewi. Sasa mama mkwe akasema ngoja nikachukue vyombo, huenda mkwe amekula. Aliponyanyua hivi anasikia uzito ni ule ule. Kufunua anakuta juu ya ugali ni kinyesi. Anasema kumbe hapa imekuwaje? Hivi nasonga ugali kwa tabu zote hizi. Huyu mkwe wangu kama angeona haukuiva angeuacha ulivyo. Sasa ameacha kinyesi kwenye ugali wangu. Uvyara nabi Ukaramuswa n'umukwe. Akasema basi sasa kule baba naenda, anafika anasema, wewe mke wangu, tangu leo hebu toka, nenda kwenu. Haiwezekani dharau niliyoipata kwenu sio ya kawaida, ondoka. Mke na busani sani bwake bote anabeba na kwenda, halafu anafika karibu na nyumba, mama na mwana anasema, ekaye niwe wasababishe je umukongengera ntiwinjire nkaha, toka. Unaona, ingaya nkugaye. Leo wewe kama mtu wa Mungu usipokuwa na hekima na maarifa katika kuishi katika dunia hii ya leo, unachanganywa na watu sio waona. Na watu wa jinsi hiyo wamesababisha ndoa ziendelee kuvurugika. Leo mtu anaoa, kesho nakuta ni majuto. Anayewachonganisha huwezi ukamuona. Anayesababisha ndoa ivunjike huwezi ukamuona. Ndugu yangu, wote hapa kama mlivyo, muombeni Mungu awasaidie. Nimeshasikia wewe ulikuwa na wake na mmoja huyo ndiye amepongezwa, na mimi nampongeza kweli kweli.
Malikia wangu, nakupenda sana mama, mke wa familia, nakupenda sana mama. Malikia wangu, nakupenda sana mama, mke wangu wa ndoa, nakupenda sana mama.
Naitwa Leonard Ntiboneka Ntajama.
Hem, tuambie kwa nini uliamua kufunga ndoa?
Nimeamua kufunga ndoa baada ya kuona mwisho wa dunia umekaribia, nikaona nisichelewe katika kitengo ili niokoke nipate kwenda mbinguni, maana namba 666 naiona imepamba moto. Naam.
Wewe ukaona ukifunga ndoa mambo yatakuwa vizuri.
Yatakuwa vizuri. Yaani kosa nililokuwa nimebaki naliona lilikuwa ni la uzinzi tu. Kwa hiyo nikajua nikitengeneza la uzinzi basi nimepona kabisa.
Lakini tumeona mchungaji pia amekupongeza kwamba umefunga ndoa na ndoa yako inasemekana kwamba uliwahi kuwa na wake wengi. Kwanza ulikuwa na wake wangapi?
Nilikuwa nao wake wale waliokuwepo walikuwa watatu. Lakini kwa wale ambao nimewahi kukaa nao ni zaidi ya 15.
Sasa tunaona sasa bibi harusi alikuwa ni wangapi kati ya wake 15 ambao walikuwepo na leo
Yeye ndo wa 15.
Na umemchagua.
Na ndo nimemchagua.
Sababu kwa nini umeamua kumchagua yeye?
Kwanza ujio wake umekuwa ujio wa ajabu. Amekuja nyakati ambazo kwanza nilifikiria kufa kwa kukosa faraja. Kwa alipofika alibadilisha ratiba ile ya kutamani kufa. Sasa nikatamani kuishi. Lakini mida hii sasa natamani kwenda mbinguni, lakini nikiwa chini ya uongozi wake.
Kati ya wanawake 15 umechaguliwa wewe. Kwanza niambie unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Kama ni kigeregere kingekuwa ni beti 10, ungepiga kigeregere cha beti ya ngapi?
Cha beti ya kwanza.
Hongera sana.
Asante.
Umependeza sana.
Asante.
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Joyce Stewart.
Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa Nyakitonto.
Hongera kwa ushindi.
Asante.
Tumeona mpaka wale wake wa zamani ambao hawakuwa halali wameweza kuhudhuria. Unaambia neno gani?
Nawaambia tuendelee kushirikiana pamoja, tupendane kama tulivyokuwa tunapendana zamani.
Amina, ubarikiwe. Jamani, vigelegele kwa bibi harusi.